Kijiji cha Mradi eneo la Embakasi, Nairobi kiliamkia kisa cha kutisha cha nyumba na makazi kuchomeka yakabaki majivu, maisha kubadilika kabisa na jinsi yalivyokuwa Alhamisi jioni jua lilipotua. Kijiji hichi cha wakazi wa pato la chini kilicho katikati ya mtaa wa Nyayo na kampuni kadhaa kilikuwa kimebaki mahame kufuatia mkasa wa mlipuko wa gesi. Alhamisi iliyoisha vizuri siku iliyotangulia, kumbe ilikuwa ipishe Ijumaa ya kushtua. Nguo zilitapakaa kote, magari yaliyochomeka na rundo la mali ililoteketezwa kuashiria janga lililotokea usiku huo.
No, I mean, it is a wall.
Kwa mujibu wa polisi, mkasa huo ulisababishwa na lori ambalo lilikuwa limebeba mitungi ya gesi iliyolipuka na kusababisha moto ambao uliteketeza mabohari yaliyokuwa karibu. Dennis Mbaya na Peter Kiage ni miongoni mwa watu waliopata majeraha katika mkasa huo. Dennis na Peter pamoja na wengine waliopata majeraha mbalimbali walikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta na Mama Lucy ambapo walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Sikuwa najua kama siku ya leo inaweza kaa kama hii. Mi mwenyewe nimeathirika, nimechomeka mgongo yangu, nimeumia sana. Nilienda hosi saa 8 ya usiku, sijakuwa na pesa yote ya kutumia kwa hosi. Hata mi bado sahii naumia, bado niko na uchungu.
Kielekea saa 4:30 saa 5 hivi niliamshwa nikiwa nimelala, nikaamshwa na makelele ya majirani wakisema moto moto moto. Kuamuka nikapata kweli moto kwa hii kampuni kwa hapa hivi Daddles ya gas iko na moto mingi sana. Sasa tukatoka nje nikaanza kukimbia. Kukimbia sababu tuliambiwa ni moto ya gas, moto ya gas huwezi simama, tukaanza kukimbia. Kukimbia nikifika pale mbele kidogo ika burst, mlipuko ikapatikana. Hiyo mlipuko ikapatikana, next tukaona moto ikanizingira na joto. Sasa nikaanza kuungua, nikaanza kutoroka. Kutoroka kidogo, after a few seconds, bahati mzuri moto ikazima a few seconds. Kama ingeenda masaa kama 1 minute ama 2 minutes hatungefaulu, labda tungekufa juu hewa, oxygen ingeisha. Lakini ilikaa kwa masekunde kidogo. Sasa ilipozima ndio nikaanza kukimbia, nikaenda hospitali hizi za hapa karibu. Kila hospitali inaniambia haina dawa ya hizo maburns niko nazo. Hivyo hivyo nikang'ang'ana mpaka nikatoka, nikachukua gari na pikipiki na nikaenda Kenyatta. Kenyatta ndio nikakaa nikatibiwa, nimetoka huko saa 3 usiku. Lakini bahati mzuri tena mimi naweza sema Mungu, na pia Mungu shukrani sababu burns zangu zikapatikana, sio ile grade mbaya sana, lakini kuumia nimeumia.
Nikawa nasikia mlipuko unalipuka unalipuka. Sasa wakati nimetoka nje, moto niliona ni moto, ni wingu la moto ulikuwa hapo nje. Baada hapo sasa nikaanza kutoroka. Kutoroka ndio moto ukatushikia kwa barabara. Wakati huo kuna ile mlipuko mkubwa ulikuwa umetokea juu mpaka moto ukakuwa juu ya hewa. Sasa hata ile moto ulituchoma ni ule uko juu ya hewa, si chini.
One lorry of an unknown registration number that was loaded with gas cylinders exploded, igniting a huge ball of fire that spread widely, with one of the cylinders hitting a garment and textile Oriental godown, burning it down completely. The inferno further damaged several vehicles and commercial properties, including many small and medium-sized businesses. As a result, three fellow Kenyans, not two, three now, have regrettably lost their lives while being attended at the Nairobi West Hospital.
Hata hivyo, moto huo ulidhibitiwa mapema Ijumaa asubuhi, lakini wazima moto, makundi ya uokoaji na mashirika ya kitaifa pamoja na polisi walikuwa wakitafuta watu waliokwama eneo hilo. Kwa mujibu wa mamlaka, huenda kiwango cha maafa kikaongezeka.
As it is, just to address the emergency situation, we were able to mobilize kits to take care of 500 people. That includes taking care of injuries, burn, In such situation, there are people who are burned. So various degrees of burn situation can be taken care of, and also, like I said, emergency surgeries.
Jinsi kituo hicho cha gesi kilivyojengwa karibu na makazi kinaibua maswali mengi, haswa baada ya idara ya udhibiti wa kawi kufichua kwamba kampuni hiyo haikuwa na leseni ya kuweka biashara ya gesi eneo hilo. Wakazi kwa miaka mingi walilalamikia kuhusu usalama wa kuweka kituo hicho cha gesi karibu nao. Sasa imebainika kwamba ilikuwa ni suala la lini mkasa ungetokea, sio iwapo ungetokea. Kulingana na serikali ni kwamba kituo hiki cha kujazia mtungi wa gesi kilikuwa kinaendeshwa bila leseni na kinyume cha sheria, ambayo vilevile ilikuwa inahatarisha maisha ya binadamu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kevin Sewe.